Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana, ninasema ni asante kwa wema na fadhili zake. Nasema ni asante katika asubuhi hii ya leo. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu ama Madamu Eunice. Search Prayer Channel na ninajua Mungu atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa hapo na umekuwa ukinishika mkono, umekuwa ukinisupport, umekuwa ukinitia nguvu, umekuwa ukinitumia verses za Bible. Mungu awabariki sana mtu wa Mungu. Ninataka kuingia katika neno na ninajua Mungu Baba atatubariki kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya Sunday, nishaenda church na nimerudi na ninataka tuweze kusemesana kidogo, na ninajua Mungu atatenda kwa jina la Yesu. Masaa haya mtu wa Mungu Baba hakubariki hapo ulipo, uko kazini, uko kwa nyumba yako, mahali popote ulipo, Baba wa mbinguni kutumie malaika wake na wakutembelee kwa jina la Yesu Kristo. Twende mbele za Bwana na tukaweze kuamini pamoja, tuweze kushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo. Twaja mbele zako, twakushukuru, twakuinua Bwana, twasema ni asante kwa baraka ambazo umetupa. Umetupatia uzima wa mwili huyu, umetupatia hata kupumua. Baba, tunasema ni asante kwa baraka hizi na zinginepo ambazo Baba hatuwezi taja zote, ila tuko mbele zako tu kukushukuru na kukuabudu, kusema jinsi neema yako ilivyo nyingi na jinsi ambapo umetupenda sisi kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, pokea sifa na kushukuru na kuinua. Nasema ni asante kwa wema wako Mfalme, asante, asante, asante Mfalme. Mungu wa mbinguni ushiaye milele Jehova, mubariki huyu mtazamaji Baba, mtendee mema, mtendee makuu, mtendee maajabu Baba, mtembelee, tembelea huyu mama, mtembelee Baba wa mbinguni, ananisikiliza kwa umakini, ananitazama Baba. Baba, naomba ukamubariki, mpanguze machozi, ukasikie maombi yake, maana unasema tukikuomba katika imani jambo lolote ile Baba utalisikia kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni ushiaye milele, bariki watoto wako hawa wanaonitazama bariki wazee hawa, bariki wa mama hawa Baba, bariki kila mmoja Baba wa mbinguni, yote anaonitazama Mfalme, kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni ushiaye milele, nalishukuru jina lako, nalihimidi jina lako na kusema Bwana wa mbinguni unastahili kwa jina la Yesu. Asante kwa ukuu wako na kwa fadhili zako Mfalme. Baba, tupe Roho Mtakatifu, tupe Roho Mtakatifu, tupe Roho Mtakatifu Baba, hata huyo anaonisikiliza mpe Roho Mtakatifu. Ninapoenda kulisoma neno hili, liwe baraka kwake, liwe baraka kwake, liwe manukato kwake kwa jina la Yesu. Ili neno Baba libariki, liingie ndani ya kila mmoja Jehova, na likabadilishe maisha ya kila mmoja kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tembelea kila mmoja, tembelea kila mmoja, usiwaache nje. Mfalme wabariki Baba, ani kwa jina la Yesu na kushukuru, umeyasikia na unaenda kutenda. Amina. Tumpigie Bwana Yesu makofi, watu wa Mungu. Tumpigie Bwana Yesu makofi, watu wa Mungu. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Mikono hii Mungu amekupatia, hakuna kile ambacho unaweza kumpea usipokuwa kumpigia makofi. Hiyo ndio sadaka ambaye Mungu anataka kwake. Na maisha ambaye Mungu amekujalia wewe. Nikikwambia saa hii tumulipe Baba, hatuwezi tukamlipa, ila tumpe mili yetu. Mimi nampa Bwana mwili wangu akautumikie, nampa Bwana moyo wangu akautumikie, maana ninapoenda kumpea Bwana moyo wangu, shetani hatapata nafasi. Hello watu wa Mungu. Ninapoenda kumpa Mungu nafasi atawale moyo wangu, atawale maisha yangu, adui hatanitawala. Haleluya! Na adui ni mtu yule ambaye asiyokupenda, mtu yule ambaye anaokutakia mabaya kila mara. Hata saa hii hapa tunaongea, mi nakwambia kuna mtu anaonitazama hapa na anipendi, ananichukia sana. Haleluya! Ila nikimsimamisha nimuulize sababu ya kunichukia ni nini, hawezi akaniambia. Halo.
Sasa wacha nikuambie kitu. Mungu kama si Mungu wengine wangetumeza tukiwa hai. Haleluya. Kuna mtu ananitazama anasikia vibaya, anasema na hiki kimama sitakangi kukiona. Wacha nikuambie wewe utakangi kuniona. Mimi ni kimama mbele zako, lakini mbele za Mungu mimi ni katoto, mimi ni ka newborn ka Mwenyezi Mungu kanalindwa vizuri, na wewe utaki kuniona. Kuna wale ambaye wananitaka sana. Kuna wale ambaye Mungu ameniweka mimi ni wa dhamana kwao. Haleluya. Na wacha nikuambie, mtoto anaweza kosa kupendeka kwa mboma, lakini anapotoka pale nje akapendwa na watu. Wewe unaonijua na umenizoea, huenda sitakubariki, lakini nitabariki watu ambaye hawanijui. Haleluya. Watu ambaye wanaosikiliza neno hili na ombi hili wakambaki kuwa baraka mbele za Mwenyezi Mungu. Mimi ninawapenda wote, mimi ninawapenda wote. Hakuna mtu ambaye ninayechukia, hakuna mtu ninayemtenga, kwa sababu vita inasemekana vita sio zetu, vita ni za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Au wanayekupiga vita, wewe waachie Mungu. Haya ambayo hawakupendi, kuna wale ambaye Mungu wamewekwa kwa sababu yako wakupende. Haleluya. Mungu wabariki sana watu wa Mungu. Mungu na watendee kwa jina la Yesu. Usubscribe na ushare, na ninajua Mungu atakubariki. Nataka tuende moja kwa moja, tuende tukasome katika kitabu ya nataka tuende tusome katika kitabu ya Yohana katika kitabu ya Yohana verse 13, na ninajua Mungu atatenda. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Haleluya. Nitaanza kusoma kitabu ya Yohana chapter 14 verse 13. Inasema hivi: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Haya, mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu. 16, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali nanyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Wewe ambaye unayemtumainia Mwenyezi Mungu na unayempenda Bwana, Bwana anazungumza nawe, anasema hivi: mtakapo niomba mimi, haleluya, mtakapo niomba nami nitawapatia. Hili jina la Bwana litukuzwe. Huyu ni Yohana anaongea mahalini hapa akisema jinsi ambapo tunaweza tukapenda neno la Bwana. Haleluya. Kuna neno hapa inasema, kama mtanisikiliza, Bwana anasema kama mtanisikia, atalifanya neno lake kutimia jinsi ambapo ninavyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninakuambia Bwana atakubariki. Huyu ni Yesu alikuwa anafunza wana 12, na Yesu alikuwa anafuatwa na makutano. Yesu hakuwa anafuata. Haleluya. Nyinyi ndiyo ambaye mliomfuata Yesu, bali Yesu hakuwafuata. Haleluya. Na Yesu aliwafuata. Nyinyi mlimfuata Bwana Yesu kwa neno ile na mafundisho alipokuwa anawafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba hatukuzwe ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko hapo umeokoka, naongea na wewe. Wewe uko hapo hujaokoka, Bwana anasema ukimkubali na uombe kwa kile jambo ambayo unaoitaka, anasema Baba hatalitimiza, ambaye ni babaye aliyemtuma, ambaye ni Mungu Jehova. Haleluya. Yesu anasema tukimkimbilia na tumuamini na tuamini neno lake tutabarikiwa. Unaomba hivi: Baba, katika jina la Yesu, haleluya. Anasema tunapoenda kumusikiliza, tunapoenda kumwamini, haleluya, tunapoenda kumuita, itabidi Baba hatimize kwa haraka na hata asikawie. Baba, ninakuomba utimize jibu ya huyu mama, utimize hitaji ya huyu mama, ili wewe ukatukuzwe ndani yake. Haleluya! Maana anasema tunapoenda kuomba jambo lolote ile mbele za Mwenyezi Mungu, Baba atatimiza ili apate sifa ndani yetu. Haleluya! Kuna mambo ambaye tunaomba na unakuta hayatimii. Mi nimekuja kukwambia usife moyo, watu wa Mungu, usikufe moyo, usigive up, kwa sababu naye Yesu anasema tunapoenda kumkimbilia, tunapoenda kumsihi Bwana Yesu, baba yake aliyemtuma humu duniani, itabidi atende kwa haraka. Haleluya, ili apate sifa. Mimi ninajua Baba asiponisikiliza mimi kipindi ambacho ninapomuomba hatapata sifa. Tuongee tu kweli, watu wa Mungu. Lakini Baba anapoenda kunisikiliza mimi mwanaye, haleluya, yale ambaye hatayatenda kwangu itampa sifa. Kama ni watu walioinuka kinyume nami, watamuogopa yeye aliye ndani yetu. Haleluya! Wakati wote unapomtolea Mungu ibada, wakati wote unapofanyika kuwa mtumwa ndani ya nyumba yako, wacha nikuambie, yale ambayo unayoyatenda yanamfurahisha Baba. Haleluya! Naongea na wewe unaonitazama, unaonisikiliza, kazi ya Mungu ambayo unaoifanya, Baba yupo pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema ukiwa unamtumaini yeye na kushika amri zake, yeye atatufundisha amri zake. Haleluya! Kama ni amri ambapo Baba anatuachia ili tuweze kuzifuata hizo amri kuzishika, Bwana Yesu atatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Bwana Yesu kutufunza hapo, inasemekana alituachia msaidizi. Wakati Bwana alipofanyika mwanadamu akaja duniani, alikuja kutufunza haya, ambapo sasa Bwana ashapanda mbinguni, ameketi katika mkono wake wa Baba wa kuume.
Bwana Yesu asifiwe. Alipopanda mbinguni alituachia Roho msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho msaidizi, mimi ninajua hapa nina Roho msaidizi ambapo mimi siwezi nikamuona jinsi wewe unavyonitazama, ambapo huyo Roho aonekani jinsi ambapo naweza nikamuona mwanadamu. Haleluya! Huyo Roho siwezi nikamtambua jinsi ambapo ninavyokutambua wewe. Labda niingie katika ulimwengu wa rohoni. Na tutaingiaje katika ulimwengu wa rohoni? Ni kuomba sana na kuomba kila wakati, kwa sababu kipindi ambacho unaomba, nataka ujue hivi, wewe unapiga magoti na kuomba hapo kwa nyumba yako, wewe unashinda kanisani ukimwita Mwenyezi Mungu, wewe unashinda kwenda fasting. Mimi nimekuja kukwambia hauko peke yako, bali una Roho msaidizi yule aliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na katika imani ulio nayo, Baba anakupenda na Baba anaendelea kukufundisha. Haleluya. Baba anakufundishaje? Baba anakufundisha kupitia maombi. Bwana anakufundisha kupitia kupiga magoti. Bwana anakufundisha kupitia kuimba. Bwana anakufundisha kupitia kutumika pale kanisani. Haleluya. Tukubaliane, mimi ni mtumwa nawe ni mtumwa, na sisi ni watumwa namna gani? Sisi ni watumwa kwa sababu wewe unatumika kwa nyumba yako. Haleluya. Wewe unatumika kanisani, unaosha kanisa, unaandaa mazingira ya wachungaji. Wewe ni mtumwa, unalinda familia yako, hata ukifanyiwa nini, wewe ni mtumwa. Haleluya. Uko pale kwa mume wako, wewe ni mtumwa mbele ya mume wako kwa sababu umemzalia watoto. Ya pili, unatafuta kazi, unafanya kazi, unasomesha watoto, unafanya jambo lile pale ambalo linaweza kumfurahisha Mungu, na hiyo ndio inayoitwa utumwa. Haleluya. Wewe uko hapo, wewe ndio umebeba familia yenu. Mimi nimekuja kukuambia wewe ni mtumwa. Na hata hapa nipo unaponisikiliza, mimi ni mtumwa, niko na mambo mengi ambapo inaningoja, ninaweza nikaenda, lakini bado nimeiweka kando kwanza, nitumie dakika kidogo, maana yupo msaidizi ambapo hapo ndani yangu, na tena ni Roho Mtakatifu. Wakati Bwana alipotoka hapa akapanda kwenda mbinguni, aliniachia msaidizi ndani yangu na yupo ndani yangu, hata wananchi hawezi wakamuona, bali mimi ninamuona. Tena hata awe ni mfalme, hata uwe umesoma namna gani, huwezi kabisa kumuona huyo msaidizi. Labda uingie katika wokovu, labda ukuwe muombaji, ili spiriti yako iweze kuungamanika na spiriti ya Bwana Yesu. Hapo ndipo utajua Roho msaidizi ni nani. Haleluya! Anasema tunapoenda kumwomba jambo lolote ile, atalitenda kwa haraka. Mi nimekuja kukuuliza unataka nini mbele za Bwana? Maana hako tayari kutupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ako tayari kutupatia. Haleluya. Bwana ako tayari kutukabidhia. Haleluya, kile ambacho tunamuomba. Wewe unataka nini? Ni nini ambalo inakusumbua? Kwa sababu ni nini ambalo inakutatiza? Kwa sababu anasema tunapoenda kumuomba jambo lolote ile, atalitenda kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Atalitimiza ili aweze kujipa sifa. Bwana hata kumbali aibike ndani yako. Kama wewe utataka aibike, wacha nikuambie, Baba hataaibika, bali ni wewe utaaibika. Maana kama ni maadui Bwana aliyowakemea na akawatupa mbali na wewe, wataletwa karibu na wewe. Lakini unapoenda kumtumainia Mwenyezi Mungu, unapoenda kumsikiliza Bwana jinsi anasema nini, Wewe nakwambia utapata heshima na Bwana atapata heshima. Haleluya! Uko hapa unafikiria kwa yale matendo yako maovu, ati unaendelea kumwaibisha Bwana Yesu. I'm sorry. Bwana Yesu haaibiki kabisa. Yeye kama hatajipea sifa kwako, atakuja kwangu na atapata sifa kwake katika jina la Yesu. Ataenda kwa mwingine atapata sifa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nimekuja kukuuliza wewe, uko hapo, ni nini unataka mbele za Bwana? Maana anasema njoo kwangu, mlango huu wazi. Haleluya! Unataka nini? Maana mali na fedha zote ni za Baba yangu. Haleluya! Uhai, uzima, yote ni ya Baba yangu. Amani yote ni ya Baba yangu. Unataka nini? Je, unataka nini we mwanadamu? Unataka nini we mtu wa Mungu? Unataka nini wewe mama? Uko hapo kwa nyumba yako mama, unataka nini? Unataka baba akufanyie nini? Unataka baba afanye nini ndani ya watoto wako? Unataka nini? Unataka kipawa gani? Unataka watoto wawe na talanta gani? Unataka nini mbele za Bwana? Kwa maana anasema tukimwamini na tumuombe jambo lolote ile, Baba hatalitimiza ili apate sifa Baba. Kwa hivyo ninajua jambo ile ambalo mimi ninalolitaka ni lazima Baba atalitenda, maana nataka sifa kwangu. Haleluya! Ni mimi nisimame na nimtumainie Mwenyezi Mungu na nimuangalie yeye, nisiangalie watu, mbali yeye nimwangalie. Haleluya! Nitalisoma katika kitabu ya Yeremia. Mungu anakupenda na Mungu anakujali sana katika jina la Yesu. Haleluya. Nilikuwa nataka kumaliza lakini nasikia masaa inanikimbiza watu wa Mungu. Nimefika, Roho ameniongoza. Thank you. Roho ameniongoza, nimefungua na nimepata. Kwa jina la Yesu namshukuru Mwenyezi Mungu huyu jamani. Haya, nitaanza kusoma. Nataka tusome katika kitabu ya Yeremia verse 11. Yeremia 29 verse 11. Maana nayajua mawazo mnayowazia nanyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kwa kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Katika kitabu ya Yeremia 29 verse 11 usonge hivyo mpaka verse 13. Bwana anasema pale mwanzo, mkiniomba jambo lolote ile kwa jina langu, Baba hatalitenda. Haleluya! Na mimi nimekuja kukuambia ukiomba jambo lolote ile kupitia kwa jina la Baba, Baba atakusikia. Haleluya! Ukiomba jambo lolote ile kupitia kwa kunisikiliza na kupitia kwa kuamini huyu Mungu ambaye ninayekuambia na maneno ambaye ninayekuambia, Baba yangu atakutendea, ili naye Baba ajipe sifa kutoka ndani ya moyo wangu, ajipe sifa katika huduma hii, katika jina la Yesu Kristo. Anasema pale mnapoenda, Bwana anawapenda, ana mawazo anayowawazia nanyi ni mawazo ya amani, bali sio mawazo ya mabaya. Mungu tunapoenda kumuomba anatuwazia mema na tuwazia mazuri. Kwa hivyo mi nimekuja kukuambia katika hili neno ambalo linasema mnapoenda kunitafuta kwa moyo wenu wote, mtakwenda na kuniita kwa moyo wenu wote, nami Baba nitawasikiliza. Hivyo ndivyo Mungu anasema atakusikiliza. Ni nini unataka mbele za Bwana? Liseme sasa hivi, maana Baba wa mbinguni anakusikiliza wewe, maana hako tayari kukupokea wewe, hapo tayari kuangalia nini ambapo unaongea ili aweze kukujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka maji.
Enda ndia kweke. Mungu anapoenda kukusikiliza, unapoenda kuongea, ninajua Mungu ako pamoja na wewe na Mungu anaendelea kukusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno lote ambalo lile unapoenda kulinena, we amini Baba, maana Baba anasema ako tayari kukusikiliza hata saa hii, kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuamini na tuombe. Wewe uko hapo, mimi nimekutabiria yale ambayo umekuwa ukitaka Baba na akupatie. Maswali umekuwa ukijiuliza, mbona kukawa hivi? Baba alete sababu kwa jina la Yesu Kristo. Yaani Baba asikie kilio chako na Baba akusikilize wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ninamwamini Baba, anavyonena ni lazima atalitenda. Hajawahi nena neno akakosa kulitimiza, ni lazima atalitimiza kwa jina la Yesu Kristo. Tuamini na tuombe kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni ushiaye milele, naja mbele zako na kushukuru. Ninasema ni asante katika wakati huyu na masaa haya, Baba wa mbinguni, kwa sababu la neno hili ambalo umelileta kwetu na umelileta likawa baraka, umelileta Baba wa mbinguni ukiwa na sababu, umekuja kutufundisha Baba, unatusikia, umekuja kutufundisha Masia, unatusikia kwa jina la Yesu Kristo. Unasema tukuite, utaitika. Unasema tukutafute kwa moyo wetu wote Baba, utasikia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ushiaye milele, kuna mtu hapa amekuwa akiomba na amekuwa akiona ni kama umemwacha. Naomba Baba ushushe neema yako sasa hivi, uachilie neema yako ukamsikilize kwa jina la Yesu. Angalia jinsi ambapo watu wanavyosema kumekauka mfalme. Naomba Mungu wa mbinguni ukaonekane na ukatemelaki kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni shuka, Mungu wa mbinguni tenda kwa jina la Yesu. We ni Mungu na utabaki kuitwa Mungu in the name of the Jesus mighty. Baba wa mbinguni bariki watu wako hawa. Baba wa mbinguni watendee watu wako hawa. Baba wa mbinguni watembelee watu wako hawa. Hapo mahali anakaa, nimemtumia malaika, nimemtumia jibu la ombi yake katika jina la Yesu. Kuna mtu amefunga, ameomba, hajaona jibu. Baba, ninakuita wabariki Baba, wajibu maombi yao, ukawaambia wana wa Israeli, nimesikia kilio chenu. Baba, kuja hata usungumuse ndani ya nyumba ya huyu mama, kuja Baba usungumuse nyumba ya huyu kijana, kuja Baba usungumuse nyumba ya huyu mzee Mungu wa mbinguni, angalia analalamika nini? Angalia, angalia Jehova ukamubariki. Angalia, angalia Masia ukamutendee. Angalia, angalia Jehova, waangalie Mungu, waangalie ukawatembelee, waangalie Baba ukawaangizie baraka ndani ya manyumba zao katika jina la Yesu. Hii ukame Baba ondoa kwa watu wako, hii kukaukiwa na pesa ondoa, haya magonjwa ondoa, hii kurudishwe nyuma Baba ondoa. Baba bariki watu wako wasonge na mbele, bariki watu wako waendelee kuona uso wako mtakatifu katika jina la Yesu. Jina lako litukuzwe na jina lako limidiwe. Baba, ninakuamini katika mchana wa leo, huyu ambao amenisikiliza, huyu ambao amenitazama, Baba, kuna mambo unaenda kumtendea, hatabaki kuwa vile tena, maana unasema tukuombe utatenda kwa haraka. Unasema tunapotafuta uso wako kwa moyo wetu wote, tunapokuita kwa nguvu zetu, tunapokutafuta hata kwa pesa zetu, tunapoenda kutafuta Baba, utasikia na utatenda, hautakawia Jehova. Tena wewe hauwazi kama mwanadamu, wewe haukai kama jirani, wewe unakaa kama Mungu, na wewe ni Mungu, na wewe ni Mungu. Baba, kuwa Mungu ndani ya huyu mama. Baba, muonyeshe jinsi wewe ni mzuri, muonyeshe jinsi ambapo unaweza kutenda pasipo kukawia, kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni uishiaye milele, wabariki watu hawa, watendee watu hawa, ani kwa jina la Yesu. Nalishukuru jina lako, naliinua jina lako, ani kwa jina la Yesu. Na kushukuru Bwana, umetenda. Sifa na shukurani zikurudie wewe. Asante Jehova, amina. Naomba share video hii kwa watu 10 na ninajua Mungu atatenda. Unapoenda kuishare utakuwa umelitangaza injili ya Bwana, utakuwa umelihubiri. Haleluya! Utakuwa umehimiza mtu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba usubscribe na ushare na ulike, na inachua Mungu. Na wewe unaponisikia, unaposubscribe, Mungu asubscribe maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapo subscribe, nimekuona Shiko umesubscribe, nimekuona Mbeni, nimekuona umesubscribe, Joseph nimekuona umesubscribe. Haleluya. Njukuna nimekuona umesubscribe. Mungu akubariki sana. Kinuthia, Mungu akubariki sana. Nimekuona subscribe yako nimeiona. Nimekuona umelike, nimekuona. Shiko Mwende umeshare. Mungu akubariki sana. Catherine, Mungu akubariki sana. Agnes Evelyn, Mungu awabariki sana. Karo, Mungu akubariki sana. Nimekuona umeshare. Mungu akubariki sana. Patrick, nimekuona Mungu, nimekuona. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa sapoti yako. Mungu akutendee, Mungu akubariki. Mungu akutumie malaika ambaye anaoitwa, Mungu akutumie malaika anaoitwa nani? Ibrahimu. Mungu akutumie huyo malaika anaoitwa Ibrahimu. Mungu akutumie huyo malaika kwa jina la Yesu. Ruthi, nimekuona, nimekuona, nimekuona. Aishak, nimekuona. Mungu akubariki sana. Mungu na akutendee, Mungu akutendee, Mungu akutembelee. Ken, nimekuona. Mungu akutembelee, Mungu asikuache, Mungu asikuache. Watu wengi ambapo siwezi wataja wote, Mungu awabariki sana. Nimewaona, nimewaona, nimewaona. Nuru iwake kwenu. Naomba taa uwake, taa uwake, taa uwake. Nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae katika taifa nzima, nyota yako ing'ae. Pendwa, hapo unapofanya kazi, nimekuona brother, nimekuona hapo kwa hiyo kazi yako ya kinyozi. Mungu akupende, Mungu akupende kuliko jana. Mungu akubariki, nimekuona. Asante, asante. Mungu akubariki sana. Oh, thank you God, thank you God. Fungua mbingu kwa sababu ya huyu ndugu Masia. Fungua mbingu, oh Jehova. Baba wabariki, Baba wabariki. Nimekuona wewe umeshare, nimekuona. Mungu akubariki sana. Mungu awe pamoja nawe kwa jina la Yesu. Thank you God. Asante.